Ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta ametoa wito wa kuwepo kwa uvumilivu miongoni mwa wanasiasa wote kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Akizungumzia kisa cha siku ya Ijumaa ambapo ndege ya kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga ilirushiwa mawe na vijana, rais amesema tofauti za kisiasa hazifai kuzua chuki.
Ni katika mtaa wa Pipeline, eneo bunge la Embakasi Kusini, jijini Nairobi. Rais Kenyatta alikuwa mgeni wa heshima kwenye kanisa la Africa Inland Church AIC katika mtaa wa Pipeline. Huku kukiwa na uhasama wa kisiasa kutokana na visa vya hivi punde vya utovu wa uvumilivu miongoni mwa mirengo ya kisiasa, Rais Kenyatta ambaye alihutubia mkutano wa hadhara baada ya ibada ya kanisa aliwataka wanasiasa pamoja na wafuasi wao kuvumiliana.
Usifanye siasa ya kugombanisha watu. Mimi nawauliza jameni, mimi hata kwetu kule Gatondo Ichaweri, si munaona wanakuja kunitukania kwa mlango yangu? Mimi nawaangalia tu nasema Mungu waacha, mimi sina shida. Kwa sababu mtu ambaye anafikiria ya kwamba matusi ndio itampatia kura, ngoja ataona ashangae. Ya? Mimi nikisema naunga baba mkono, mimi sisemi mwingine ni umbaya, lakini kura yangu mimi najua pahali nataka iende. Ama namna gani? Si hiyo ni haki yangu? Nimekosea? Nimekosea?
Akizungumzia kuhusu kushambuliwa kwa ndege ya mwaniaji wa kiti cha urais kupitia muungano wa Azimio la Umoja Raila Odinga, Rais Kenyatta amesema kutokuwepo na kuvumiliana kutachangia ghasia.
Kama kitu ingetokea hapo, hiyo jiwe iwe imeipiga huyo mzee, si hiyo ni moto ungewaka taifa letu la Kenya? Tunataka mambo kama haya? Tunataka mambo kama haya? Watu waombe kura kwa njia ya heshima na amani, si namna hiyo? Kutangaza msimamo ya mtu sio kufanya wewe ni adui yake, ni msimamo wako tu.
Kiongozi wa taifa alitoa wito kwa Wakenya kudumisha amani na kujiepusha na wale wanaotaka kusababisha machafuko.
Sasa jameni, jiulize, ukiwa wewe umechukua mawe ama umechukua panga kukatakata mwenzako, badala ya kugojea miaka 5 uweze urudie, wewe ni mtu ambaye amepotea, umepotea.
Rais pia alizungumzia changamoto zinazokabili taifa hili ikiwemo upungufu wa mafuta ya petroli na kupanda kwa gharama ya maisha, akisema imesababishwa na vita kati ya Russia na Ukraine.
Fertilizer imepanda, bei ya mafuta imepanda, na pia kumekuwa hata shortage ya mafuta. Na waomba tuwaombee hawa wenzetu wawache hizo vita, kwa sababu wakuumia ni sisi, wakuumia ni sisi wananchi wa Afrika, Asia na kule kwingine ambao wanategemea hayo mafuta na mambo mengine kwa maendeleo yetu.
John Jacob Kuria, Darubini.